Timu ya Shujaa wa Kenya ndo mabingwa wa mchuano wa pool wa mchana uliofanyika katika eneo la Prestige, barabara ya Ngong hapa jijini Nairobi. Na ni kwamba wakati huo huo Ibra Sejjemba, raia wa Uganda, alishinda kitengo cha mchezaji binafsi na kufuatiwa na Saif Ahmadi wa Tanzania katika nafasi ya pili, huku raia mwenzake Festo Richard akiridhika na nafasi ya tatu. Mashindano haya yalijumuisha wachezaji kutoka Kenya, Afrika Kusini na Zimbabwe miongoni mwa mataifa mengine. Kenya ilitumia mashindano haya kunoa makali yake tayari kushiriki mashindano ya bara Afrika ambayo yatafanyika Oktoba 10 nchini Afrika Kusini. Kenya inawakilishwa na wachezaji 16 wakiwa jumla wanane wa kiume na wanane wa kike.
Nadhani ukiangalia standards ambazo zimewekwa, tukianza tu kwanza na the entries ambazo zimekuwa 128 players, na kati ya hawa kuna zaidi ya players 40 toka nje. That tells you about something good that is happening in the pool sport in Kenya.
Being the only lady female competitor from Kenya, I'm very excited that I'm being part of such a display of talent.
The number one in the Grand Mchana Open is going to walk away with a whopping 750,000 shillings, and the champion for Shujaa wa Kenya is going to walk away with 200,000 shillings.
Ningependa kumsihi sana rafiki yangu Cabinet Secretary Ababu Namwamba atilie mkazo sana katika mpango mzima wa Talanta Hela na kuweka mchezo huu wa pool in the middle ya mambo yake ya planning.
I enjoyed the tournament so far. Unfortunately, lost my first game against very tough opponent, Uganda guy.